Sky TV.
Ikikutangazia kutoka hapa jijini Dodoma, karibu katika ulimwengu wa habari. Msomaji ni mimi Zinazire Mswima. Kwanza ni muhtasari wake. Ujenzi wa vizimba vya kufugia samaki katika bahari na maziwa kukuza sekta ya uchumi ya uvuvi nchini. Ethiopia yaituhumu Eritrea kwa kujiandaa kwa vita. Na katika michezo, Taifa Stars dimbani usiku huu, mchezo wa kufuzu kombe la dunia. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuimarisha sekta ya uvuvi nchini kupitia kuendeleza ujenzi wa vizimba vya kufugia samaki katika bahari na maziwa, ikiwemo ni Ziwa Victoria. Mindi Joseph ana taarifa kamili.
Ameeleza kuwa atanunua boti za uvuvi pamoja na kuongeza kiwango cha mikopo kwa wavuvi ili kuikuza sekta hiyo na kutengeneza fursa za ajira kwa vijana. Ametoa ahadi hiyo wakati akinadi sera za CCM kwa wakazi wa Mwanza mjini katika mkutano wake wa kampeni uliofanyika leo Oktoba 8, 2025 katika uwanja wa Nyamagana. Dr. Samia ameeleza kuwa maboresho yatakayofanyika katika sekta ya uvuvi yatatengeneza fursa nyingi za kiuchumi na kibiashara, hasa kwa vijana ambao wataweza kufuga samaki ndani na pembezoni mwa bahari au ziwa.
Kwa upande wa uvuvi bado tutaendelea na ujenzi wa vizimba, mkitupa ridhaa yenu. Tutaendelea na ujenzi wa vizimba na ununuzi wa boti za uvuvi ili kuikuza sekta hii, lakini vile vile tutaongeza kiwango cha mikopo kwa wavuvi ili waweze kuifanya hii kazi kwa uzuri zaidi, vijana wetu wapate nafasi zaidi kwenye sekta hii ya uvuvi. Na kwenye uvuvi kuna kwenda kwenye maji, lakini kuna kufuga pembezoni mwa ziwa na bahari zetu, na huko ndiko tunakojielekeza ili tupate mazao mengi ya baharini, tuwe na viwanda vya kuchakata mazao haya na tusafirishe au tule ndani ya nchi zikiwa yamechakatwa. Kwa upande wa mifugo, nilisema jana na leo nataka nirejee kwamba kwa upande wa mifugo tumechangamka sana kujenga mabwawa ya kunyweshea mifugo, kutengeneza minada na kujenga mipya, lakini pia majosho ya mifugo yetu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumetoa chanjo kwa njia ya ruzuku nchi nzima, kwa njia ya ruzuku. Ng'ombe, kondoo na mbuzi tunalipa nusu bei ya chanjo, lakini kwa kuku ni bure kabisa. Na tumefanya hivi kwa sababu Tanzania tumekubaliwa kuingia kwenye masoko ya kimataifa, lakini kikwazo chetu kilikuwa hatuna rekodi nzuri kwenye orodha ya nchi ambazo tunatunza mifugo yetu, tunafuga kisasa, mifugo yetu inachanjwa, hakuna kwenye listi au orodha ya kimataifa. Tanzania hatuonekani huko. Sasa baada ya kumaliza zoezi hili, kampeni hii ya chanjo, tuna hakika Tanzania itaingia kwenye orodha ya nchi zinazotambulika kwa mifugo yao kuwa na afya njema, na tutaruhusiwa kuuza mifugo au nyama au mazao ya mifugo au mifugo ikiwa hai. Lengo ni kutafuta soko na tuachane na ule ufugaji unaotukera wa kusafiri kilomita na kilomita, pita mashamba ya watu kulisha ng'ombe au mifugo mingine. Tuachane na hayo na twende kwenye ufugaji utakaoleta faida kwa uchumi wa nchi yetu.
Ameongeza kuwa pia serikali yake itajenga viwanda vya kuchakata mazao ya bahari na ziwa ili vikishachakatwa viweze kuuzwa katika masoko ya nje ya nchi. Mindi Joseph, Sky TV.
Madaktari bingwa wa magonjwa ya binadamu kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando wametoa tahadhari kwa watu wengi kutumia tiba mbadala bila vipimo sahihi. Michael Bundala kutoka mkoani Geita ana undani wa taarifa hiyo.
Madaktari hao wametoa tahadhari hiyo wakiwa katika wilaya ya Bukombe mkoani Geita kutoa vipimo na huduma za kibingwa kwa wagonjwa na watu wenye dalili hatarishi. Daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama kutoka hospitali hiyo, Dr. Leticia Gandwe, anasema miongoni mwa changamoto kubwa kwa sasa ni afya ya uzazi kwa kina mama ambao wengi hawapati vipimo kwa wakati.
Changamoto zilizobaini kwa kina mama, wanaweza kuwa wanahitaji huduma, wengine wanahitaji tu ushauri, wakafikiri ni tatizo kubwa, lakini pengine sio tatizo kubwa. Wengine wakawa na tatizo wanakuwa waoga kupata hizo huduma, lakini ukiwashauri, wakimsikiliza vizuri, wako tayari kuhudumiwa. Matatizo ya kukosa watoto, matatizo ya akina mama wana matatizo mengi yanahusiana uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, uvimbe mwingine kwenye mayai, anakuwa haelewi ni kitu gani, lakini akishajieleza shida yake, ukampima na ukamfanyia na vipimo, unamweleza shida yako ni hii, lakini basi unahitaji, kama anahitaji upasuaji au kama anahitaji tu dawa, unamweleza na anaelewa.
Dr. Doris Shangali kutoka idara ya magonjwa ya ndani anasema moja ya tatizo kwa sasa ni vidonda vya tumbo ambapo vimelea vinakuwa sugu na watu wengi wanachelewa kufika hospitali.
Wengi wanakuja na shida ya matumbo ambao nimeiona kwa ambao nimewaona, kuna huyo mdudu wa H. pylori ambaye anasababisha pia shida ya tumbo, ambaye ni asidi inamwagika nyingi, analeta michubuko kwenye tumbo, na huyo ni mdudu wa uchafu. Inabidi hata tukianza matibabu lazima muelekeze usafi wa kunywa maji safi na salama, vyombo vyake viwe vikavu, asilie kwenye sahani ambazo zina maji maji ameosha bombani, matunda atumie, aoshe kwa maji safi na salama, hata kuswaki pia watumie maji safi na salama. Kwa hiyo tumewapa maelekezo, lakini ni wengi ambao wanaonekana wameshatibiwa alafu wamerudi tena, tukipima yule mdudu tunaona bado yupo.
Naye Dr. Mary Simwanza anayetokea idara ya macho anasema tatizo la uoni hafifu limeendelea kukua, kwani watu wengi wanapotoshwa kwa kutumia dawa za kienyeji pasipo kupata vipimo, jambo ambalo ni hatari kwa afya zao.
Kwa hiyo nilikuwa na ushauri watu, kama atapata shida ya macho ni vyema akakimbilia hospitali kuliko kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu kule ndo anaenda kuharibu tatizo zaidi. Sasa utaweza kuweka zile dawa za kienyeji kwenye macho, eti inabidi tupate prescription kwa daktari, lakini sio kwa yule kwa mganga. Hatuwezi kujua zile kuna sumu kiasi gani kwenye zile dawa zake. Wito wangu kwa wananchi ni wawe wana mazoea ya kufanya check up za macho mara kwa mara, na akipata tu tatizo la macho aende hospitali na badala ya kujitibu mwenyewe nyumbani.
Michael Francis Bundala, Sky TV.
Asante Michael Bundala kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee mkoani Arusha. Serikali kupitia Tume ya Madini imeanza rasmi kutekeleza mkakati wa kuimarisha matumizi ya mfumo wa kidigitali wa utoaji leseni, ikiwa ni baada ya mfumo huo kufanyiwa maboresho ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo na kukuza uwekezaji hapa nchini. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa huduma za sheria katika Tume ya Madini, Francis Kaichile, wakati akifungua mafunzo kwa maafisa leseni za madini nchini yaliyofanyika mkoani Arusha, ambapo pamoja na mambo mengine amesisitiza umuhimu wa mfumo huo kutumika ipasavyo ili kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Mafunzo hayo yamelenga kuwapa uelewa maafisa leseni za madini nchini ili kusimamia vyema mfumo wa kidigitali wa utoaji leseni, hatua itakayosaidia katika kuondoa urasimu ambao umekuwa kikwazo kwa wawekezaji katika sekta hiyo.
Kwa matumizi ya TEHAMA sasa tunadhani kwamba iwe rahisi kwamba Mtanzania anaweza kuomba maombi yake leo, kesho au kesho kutwa au ndani ya siku tatu akaweza kupata leseni yake iwapo tu kama taratibu zote au yale masharti ya leseni yenyewe ameyazingatia. Zitafanyika kwa kupitia maboresho yaliyotokea katika huu mfumo kupunguza ule urasimu. Lakini pia tunataka kusiwepo na mianya ile ya watu wengine kutumia vibaya nafasi walizonazo.
Aziza Swedi ni mkurugenzi wa leseni Tume ya Madini, amesema hatua hiyo ni moja ya mkakati mahususi wa serikali kuhakikisha sekta madini inaongeza uzalishaji.
Imekuja baada ya Tume ya Madini kuona kuna umuhimu wa kufanya maboresho katika mfumo wa utoaji wa leseni. Imetupelekea kuweza kufikia malengo yaliyopangiwa Wizara ya Madini kwa mwaka 2020 na 24/25 ambapo wizara ilipangiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 999, lakini katika kuiwezesha hiyo tumeweza kuvuka lengo na kuweza kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.0.
Aidha, tume hiyo imewatahadharisha wadau wa sekta hiyo kuwa haitasita kufuta leseni kwa wale ambao hawazifanyii kazi kama ilivyokusudiwa.
Unatakiwa ukaifanyie kazi. Kwa hiyo leseni ambayo sisi tutaikuta katika mfumo ama katika ufuatiliaji na utekelezaji wa majukumu yetu haifanyi kazi, basi Tume ya Madini imepewa pia mamlaka chini ya sheria ya kufuta au kusimamisha leseni yoyote ambayo itabainika kuwa ina makosa kama hayo.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema maboresho hayo yamekuja kwa wakati mwafaka ili kuwasaidia katika kukuza uwekezaji nchini.
Leseni muombaji sasa anaweza kuomba popote alipo, na akiomba maafisa leseni tunaweza kuona.
Na uelewa kwa wachimbaji umekuwa mkubwa sana, umekuwa ukikua siku mpaka siku, na idadi ya leseni zinaongezeka mwaka mpaka mwaka.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Matumizi ya mbolea nchini kwa msimu yafikia tani milioni 1. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV, mimi ni Zinazire Mswima. Matumizi ya mbolea nchini yameongezeka kutoka tani 300,000 hadi kufikia tani milioni 1 kwa msimu baada ya serikali kushirikiana na wadau mbalimbali kutoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbolea. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mbolea Tanzania TFS Samuel Mshote amesema hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha matumizi bora ya mbolea yanayoratibiwa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA yenye kauli mbiu isemayo mali shambani silaha mbolea.
Kwa sasa nchi yetu mahitaji ya matumizi ya mbolea yameongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa miaka miwili mitatu tulikuwa tukitumia mbolea aina tofauti tofauti takriban tani 300,000 kwa mwaka, lakini sasa hivi kwenda karibuni tani milioni 1 kwa msimu wa mwaka mmoja. Tayari tumeshaagiza tani 40,000 za mbolea hii aina ya D-ammonia phosphate, na katika tani hizi 40,000 za D-ammonia phosphate au DAP, tani 20,000 tunatarajia kuzipokea rasmi tarehe 20 mwezi huu Oktoba. Kwa hiyo kwenye eneo hili kampuni ya mbolea imejipanga vizuri, na kwenye mbolea za kukuzia aina ya urea tayari kwa kipindi hichi kuelekea msimu huu kampuni imeagiza na imeshaanza kupokea mbolea tani 26,000.
Afisa kilimo mkoa wa Mbeya Bernard Libata anaeleza idadi ya wakulima waliojiandikisha mkoani humo pamoja na kiwango cha matumizi ya mbolea katika msimu huu wa kilimo.
Mkoa wa Mbeya una malengo ya kusajili wakulima 428,960, na mpaka hivi leo kwenye mfumo tumesajili wakulima 320,663, sawasawa na asilimia 74. Lakini tunaendelea kuwahimiza wakulima wajisajili kwa kuwa kampeni hii inaenda sasa kutuhamasisha sisi kufikia malengo. Mkoa wa Mbeya msimu wa 25/26 una malengo ya kutumia tani 97,275.85.
Akizindua kampeni hiyo, naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo Dr. Stephen Nindi ametoa wito kwa wakulima wote nchini kutumia mbolea kwa usahihi ili kuongeza tija na uzalishaji mashambani.
Pia katika kampeni hii tunawahimiza wananchi wetu umuhimu wa kupima afya ya udongo. Udongo ni kitu kinachoishi. Kama kinaishi nacho kinakumbwa na madhara mbalimbali kama kuumwa. Sasa ili uweze kupata tiba sahihi, basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo imetoa fedha kuanza kupima afya ya udongo nchi nzima. Kupima, gharama ya kupima afya ya udongo hawatalipa chochote, kwa sababu walishalipa kununua zile mashine kwa fedha yao ambayo wanaichanga kwa serikali yao kwa njia mbalimbali.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Asante Upendo Kibetile kwa undani wa taarifa hiyo. Mgombea udiwani wa kata ya Vwawa, jimbo la Vwawa, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe, Mheshimiwa George Viwaya ameelezea mamilioni ya fedha za miradi ya maendeleo iliyotekelezwa katika kata hiyo wakati wa uongozi wa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Japhet Hasunga. Taarifa ya John Kiango kutoka mkoani Songwe inafafanua zaidi.
Kiwaya amesema kuwa fedha hizo zimechangia kwa kiasi kikubwa kuboresha huduma za jamii na kuwaomba wananchi waendelee kuwaamini viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwachagua tena ili kusukuma mbele juhudi za maendeleo katika eneo hilo.
Mheshimiwa mbunge upande wa elimu ametusaidia sana. Tuna shule 13, kila shule tumeipitia. Nitasema kwa ujumla wake tumepewa bilioni 1.9. Makofi kwa mheshimiwa. Tukija kwenye maji tumepewa bilioni 2.1, makofi kwake. Upande wa afya tumepata milioni 959, makofi kwake. Tukija kwenye miundombinu, miundombinu ni barabara, tumepewa milioni 193, makofi kwake. Vikundi vya mikopo tunasema 442, 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% kwa walemavu. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa mbunge tumepewa vikundi 27 ndani ya kata ya Vwawa.
Aidha, Mheshimiwa Kiwaya ameeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili wananchi wa kijiji cha Udivwawa na kumuomba mbunge huyo kuzipa kipaumbele endapo atarejea madarakani baada ya uchaguzi.
Naomba nifikishe maombi kwako. Tuna shule hii ya Makatani ya muda mrefu sana, lakini sasa hivi ukifika ni kama gofu. Tuombe tutakapokupa kula basi niletee huu mradi, mimi nitausimamia sawa sawa. Kuna barabara hili inayotoka Udivwawa kwenda Simbalwela, bado hatuna mitalo, hatuna makaravati. Tunaomba tutakapokupa kula zote za ndio, basi na hili ingawa kwenye bajeti lipo, basi lisukume sukume ili liweze kujengwa.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Vwawa Mheshimiwa Japhet Hasunga amewataka wananchi wa jimbo hilo kukipigia kura Chama cha Mapinduzi ili kuendeleza miradi ya maendeleo iliyokwisha kufanyika na kuhakikisha miradi mipya inatekelezwa kwa ufanisi zaidi.
Mama ambaye amehangaika na mashule, amehangaika na afya, anahangaika na barabara, anahangaika na wakulima na wafugaji na wavuvi, anahangaikia taifa letu. Tukaungane naye tupate kuleta maendeleo, na sisi wanavwawa tukafurahi, tukaishi maisha ya upendo na amani. Kampigie Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kura yako ya pili, nenda kampigie mbunge wa jimbo lako. Na mbunge wa jimbo lako kwenye kugombea, sisi tutakuwa watu wanne, vitakuwa vyama vinne, lakini mimi nakuomba wewe, nenda pale palipoandikwa namba 2, pameandikwa CCM, pana alama ya jembe na nyundo. Nenda pale pameandikwa Japhet Ngailonga Hasunga.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Viongozi wanawake chipukizi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika wametakiwa kuchukua hatua madhubuti na kuleta mabadiliko halisi katika safari zao za uongozi. Nora Damiani ana undani wa taarifa hii.
Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. John Jingu wakati wa mkutano wa tano wa uongozi wa wanawake ulioandaliwa na Taasisi ya Uongozi, ambapo amesisitiza umuhimu wa kutumia maarifa walionayo kuleta ushawishi na matokeo chanya katika jamii.
Wanawake katika nafasi mbalimbali, iwe ni kwenye biashara, iwe ni serikalini, iwe ni kwenye asasi za kiraia, iwe ni kokote kule, basi wanapata fursa stahiki za kiuongozi, lakini wapewe nafasi za kiuongozi sio kwa sababu ni wanawake, isipokuwa kwa sababu wana uwezo. Kwa hapa tunawajengea uwezo, tunawajengea sifa. Sasa forum hii au jukwaa hili ni zuri sana. Zuri kwa sababu gani? Kwa sababu moja, wanapata fursa ya kubadilishana uzoefu wao kwa wao, lakini pia wanapata fursa kubadilishana uzoefu na watu walioko kwenye nafasi za uongozi. Kila mmoja wa washiriki katika mafunzo haya Ana mlezi wake, wanaita wenyewe mentor au kocha wake kwenye eneo la uongozi. Kwa kama mtu kwenye eneo la biashara ana mtu ambaye amebobea kwenye biashara, ndio anamlea, anamsaidia. Kama kuna mtu yuko serikalini pia anatafutiwa mtu ambaye yuko vizuri kabisa na yeye mwenyewe anashiriki katika kumtafuta huyo mtu katika eneo la uongozi aliko, ili kumjengea uwezo, sio tu kinadharia kwa maana ya kusoma vitabu, lakini pia kupata weledi, kupata ujuzi, kupata sifa ambazo zinahitajika katika eneo husika. Tunatengeneza waleta mabadiliko, wanaita change makers. Tunatengeneza change makers katika jamii yetu, na tunakubaliana kwamba tukishiriki wote, wanawake kwa wanaume, katika shughuli za maendeleo kwa pamoja, kama msemo unavyosema, tukishirikiana, tukienda kwa pamoja tunaweza. Tukishirikiana wote kwa pamoja, basi mafanikio yatakuwa ni makubwa zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya uongozi Kadari Singo amesema taasisi hiyo imezindua mpango maalum wa wanawake katika uongozi unaolenga kuongeza uwakilishi wa wanawake katika nafasi za juu za kisiasa, kiuchumi na kibiashara.
Tunajaribu kuwafikia wanawake viongozi barani Afrika katika kuhakikisha kuwa tunawajengea uwezo ili wanapochukua nafasi za kiuongozi waweze kuzitumikia vyema. Takwimu zinaonyesha kwamba mpaka sasa hivi kuna asilimia kama 33 peke yake ya wanawake wanaoshikilia nafasi kubwa za maamuzi duniani. Kwa rate tunayoenda nayo, kwa spidi tulionayo, takwimu zinaonyesha kwamba itachukua miaka 130 kwa sisi kufikia 50 kwa 50 kama spidi haitaongezeka. Kwa hiyo imekuwa ni jitihada ya taasisi ya uongozi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwajengea uwezo kuwa na wanawake wengi zaidi wenye sifa za kushikilia nafasi za uongozi barani Afrika na ukianzia na Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Asante Nora Damian kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tunaenda kuungana na Godniless Gaspar katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Habari, jina langu ni Sarah kutoka ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mixx by Yas.
Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godilness Gaspar. Kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Yusuf Juma Mwenda amewahakikishia wanachama wa taasisi ya CEO Roundtable of Tanzania kuwa TRA itaendelea kushirikiana na sekta binafsi kutatua changamoto zao na kuboresha mazingira ya ulipaji kodi kwa hiari. Ameyasema hayo jana jijini Dar es Salaam akishiriki mjadala wa kodi katika mkutano wa wanachama wa taasisi ya Roundtable of Tanzania ambao ni wakurugenzi watendaji wa makampuni mbalimbali nchini Tanzania. Ajenda kuu ya mkutano huo ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano na mijadala kati ya sekta ya umma na sekta binafsi katika masuala ya usimamizi wa kodi, ambapo mambo kadhaa yalijadiliwa ikiwemo uboreshaji mazingira ya ulipaji kodi, kuimarisha mifumo ya kikodi na kuongeza makusanyo ya mapato bila kuongeza viwango vya kodi. Bwana Mwenda amesisitiza kuwa TRA inatambua mchango mkubwa wa sekta binafsi katika kukuza uchumi wa taifa na kwamba ushirikiano wa karibu kati ya serikali na sekta hiyo ni msingi muhimu wa kujenga mfumo wa kodi rafiki na endelevu. Aidha, ameipongeza taasisi ya CEO Roundtable of Tanzania kwa uwazi na utayari wao wa kushirikiana katika kubaini changamoto za kikodi na kueleza kuwa mamlaka imezipokea hoja hizo kwa nia ya kuzifanyia kazi ili kuongeza ufanisi na kurahisisha huduma kwa walipa kodi. Aliongeza kuwa TRA itaendelea kuwa sehemu ya suluhisho katika kujenga mazingira bora ya biashara na kuwekeza biashara ikiwa ndio kipaumbele chao kabla ya kukusanya kodi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya CEO Roundtable of Tanzania aliipongeza TRA kwa kujenga utamaduni wa mazungumzo ya wazi, ushirikiano wa karibu na uwazi unaochochea maendeleo ya kiuchumi. Na sasa tutazame viwango vya kubadilisha fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambapo leo Oktoba 8, 2025 dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2428 na senti 3 na kuuzwa kwa shilingi 2452 na senti 6. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3256 na senti 9 na ikiuzwa kwa shilingi 3289 na senti 4. Euro ya Ulaya imenunuliwa kwa shilingi 2833 na senti 1 na kuuzwa kwa shilingi 2861 na senti 5. Paundi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 141 na senti 1 na kuuzwa kwa shilingi 142 na senti 5. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 18 na senti 7 na kuuzwa kwa shilingi 18 senti 9. Lakini shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 7 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 7. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godilness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Asante Godinless Gaspar kwa habari za biashara na uchumi. Na moja kwa moja mtazamaji, tunaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, ambapo kubwa zaidi, Ethiopia yaituhumu Eritrea kwa kujiandaa kwa vita.
Habari za kimataifa.
Kuungana na kundi moja la upinzani lenye misimamo mikali katika kujiandaa kuanzisha vita. Haya ni kwa mujibu wa barua kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya nchi hiyo iliyoonekana na shirika la habari la Ufaransa AFP. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ethiopia amemwandikia katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres akimweleza kuwa ushirikiano kati ya serikali ya Eritrea na chama cha TPLF ambacho kimepigwa marufuku ya kushiriki siasa kwa miaka 30 umekuwa wazi katika miezi michache iliyopita na kwamba wanapanga kuanzisha vita dhidi ya Ethiopia. Ethiopia vile vile inaituhumu Eritrea na TPLF kwa kufadhili, kuhamasisha na kuyaelekeza makundi yenye silaha katika eneo la Amhara ambako jeshi la Ethiopia limekuwa likikabiliana na waasi kwa miaka kadhaa. Kwa miezi kadhaa sasa, mahusiano kati ya majirani hao wawili, Ethiopia na Eritrea, yamevurugika. Kwingineko, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 amewataka maaskofu wa Marekani kuzungumzia sera kali za Rais Donald Trump kwa wahamiaji. Papa ameyasema hayo wakati akizungumza na maaskofu hao waliokuwa wamemtembelea huko Vatican siku ya Jumatano. Hili ni shinikizo la hivi karibuni la kiongozi huyo wa kidini katika swala hilo. Wakati wa mkutano na maaskofu hao na wafanyakazi wa kijamii kutoka mpaka wa Mexico na Marekani, Papa Leo ambaye ndiye kiongozi wa kwanza wa kanisa Katoliki kutoka Marekani alikabidhiwa dazani kadhaa za barua kutoka kwa wahamiaji zinazoelezea hofu yao ya kurudishwa makwao chini ya sera za utawala wa Trump. Ikulu ya Marekani, White House, inasema Trump alichaguliwa kutokana na ahadi zake nyingi alizozitoa ikiwamo kuwarudisha makwao wahamiaji haramu. Na hatimaye mashambulizi kati ya Ukraine na Urusi katika pande zote mbili Jumatano yamesababisha vifo vya watu watano. Haya ni kwa mujibu wa mamlaka za nchi hizo. Gavana wa jimbo la Belgorod nchini Urusi linalopakana na Ukraine amesema kombora la Ukraine jimboni humo limesababisha vifo vya watu watatu katika kijiji cha Maslova Pristan kilichoko umbali wa kilomita 15 kutoka mpakani. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashambulizi ya Ukraine nchini mwake hayatosaidia kwa vyovyote katika vita hivyo. Wakati huo huo, shambulizi la Urusi katika mji wa kusini mwa Ukraine wa Kherson limewaua watu wawili. Haya ni kulingana na gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov. Urusi imerusha takribani droni 183 katika eneo la Ukraine kati ya Jumanne na siku ya Jumatano. Mwisho wa habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Asante Pius Jayunga kwa undani wa taarifa za au habari za kimataifa. Mtazamaji, ni wasaa wa kuelekea viwanjani. Hapa studio nipo na mwanamichezo Rai Saidi atujuze yaliyojiri leo kwenye michezo.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Habari za wakati huu, mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kufahamu taarifa za kimichezo. Ungana nami mwanamichezo wako Lai Saidi.
Tukianzia hapa nyumbani ambapo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars usiku huu kitashuka dimbani katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar kucheza mchezo wa mwisho wa kundi E katika kutafuta tiketi ya kufuzu michuano ya Kombe la Dunia kwa mwaka 2026. Taifa Stars itakipiga dhidi ya Zambia Chipolopolo, ambapo wanaingia katika mchezo huo wakiwa nafasi ya pili kwenye kundi E baada ya kukusanya alama 10 katika michezo 7, wakishinda michezo mitatu, sare mara moja na kupoteza michezo mitatu. Zambia wanashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa kundi hilo wakiwa na alama 6, huku wakiwa kwenye nafasi ngumu zaidi ya michuano hiyo mikubwa katika ngazi ya taifa. Nafasi ya Stars ni finyu mbele ya Morocco ambaye anashikilia nafasi ya kwanza kwenye kundi akiwa ameshafuzu moja kwa moja. Tanzania na Zambia zimekutana mara 9 tangu mwaka 2009 na Tanzania ikishinda mara 2, Zambia ikishinda mara 3 na sare mara 4. Na kuhusiana na nusu fainali ya michuano ya Ngao ya Jamii kwa upande wa wanawake inatarajiwa kupigwa siku ya kesho, ambapo Simba Queens wao watakipiga dhidi ya Mashujaa Queens, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 7 mchana katika dimba la KMC Complex. Baada ya hapo, mchezo mwingine itakuwa ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wanawake JKT Queens, ambapo wao watawaalika Yanga Princess. Mchezo huo unatarajiwa pia kupigwa katika dimba la KMC Complex. Katika kuelekea mchezo huo wa siku ya kesho, makocha wa vilabu vyote vinne wamezungumza maandalizi yao.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufika hapa salama, lakini kwenye upande wa maandalizi timu tumeiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na mchezo huu hautaki alama tatu, huu unataka kusogea hatua inayofuata. Kwa hiyo kiujumla tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Kwanza ni furaha kwetu, pili tuna kibarua. Maanake unavyoingia kwenye ngao ya jamii kama hii, watu wanataka kuona kweli umeingia kwa kubahatisha au umeingia kwa kumaanisha. Kwa hiyo kwangu kama mwalimu hainisumbui kwa sababu nishapambana kwenye ligi ya wanawake katika nafasi kama hizo. Lakini kwa wachezaji na wachezaji nao wazoefu ambao walishachukua ubingwa kwenye vilabu vingine kama kina Koku Panga ameshawahi kuchukua ubingwa akiwa na Simba Queens. Kwa hiyo naye ni mzoefu kwenye mashindano kama haya, tuna hao kina Fatuma kitu nini. Kwa hiyo na imani haitatusumbua kama timu na vile vile itatufanya sisi tuzidi kujengeka tuweze kufanya vizuri mechi ya kesho.
Yanga ni timu nzuri, ni timu nzuri na ni timu kubwa kama tunavyojua kwa mpira wa Tanzania. Ukizungumza kuhusu mpira wa wanawake basi bila kuitaja Yanga maana utakuwa ni muongo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunaamini kabisa kwamba wamejiandaa vizuri na wao. Tunaamini vile vile kwamba tutakutana na upinzani mkubwa sana, lakini mwisho wa siku ambaye kajiandaa vizuri atapata matokeo.
Kwanza nafikiri tutakuwa tuna mchezo mgumu kwa sababu JKT ni timu nzuri ambayo inafanya vizuri, kila mtu anafahamu, na ni mabingwa wa ligi kuu, ni mabingwa wa ngao ya jamii na CECAFA pia. Kwa hiyo hautakuwa mchezo mwepesi. Tunawaheshimu, lakini na sisi kama timu tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kuwapa furaha mashabiki wetu, na ni mechi nzuri kwetu sisi kama technical bench na wachezaji, kwa sababu ndio sehemu ya kuonyesha namna ambavyo tumejiandaa kuelekea kwenye msimu mpya.
Makocha wa vikosi vyote vinne wakizungumzia maandalizi yao katika kuelekea mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii kwa siku ya kesho. TASMA yaendesha kozi kwa wataalamu wa tiba michezoni kutoka taasisi mbalimbali hapa nchini. Kozi hiyo inayoshirikisha kada mbalimbali kwa siku 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambayo imeanza Oktoba 6 na itatamatika Oktoba 10 mwaka huu. Mwenyekiti wa TASMA Dr. Lisobini Kisongo na baadhi ya washiriki katika mafunzo ya tiba michezoni wao wamezungumzia namna watakavyonufaika na mafunzo hayo.
Tumekuwa tukishirikiana karibu sana na serikali na BMT kuhakikisha kwamba sera za michezo za serikali zinatekelezwa, na sisi tumeendelea kuangalia usalama wa wanamichezo wakiwa kwenye mchezo na wakiwa kwenye majumbani kwao na wakiwa sehemu zozote zile, kwa kuweza kuwapa ushauri na kuweza kuwapa ushauri wa kinga na kuweza kuwapa ushauri wa vyakula, kuweza kuwapa ushauri technical wafanyaje mazoezi ili wasiingie kwenye injury na kuweza kuwasaidia kuweza kupata matibabu. Tuna vijana karibu wa 60 hapa Wamekuja kwenye mafunzo ya basic sports medicine and injury. Tunapozungumzia basic sports medicine, tunaenda kuwapa misingi ya kitiba ya kiafya ya kuweza kuwasaidia wanamichezo. Na tunapozungumzia wanamichezo, hatuzungumzii tu wanaocheza michezo za Premier League au michezo maalumu. Michezo inachezwa kila pahali. Michezo inachezwa mashuleni, michezo inachezwa majumbani, mitaani kwetu, michezo inachezwa kwenye higher level. Tunaona hizi specific level kama Tanzania TFF ambao sisi tuko affiliated nao.
Na mafunzo haya tunapata mafunzo kutoa management kwa michezo yote. Kwa hiyo kwetu sisi inakupa faida, haikuguide kusema kama ni mchezo fulani tu ndio unakupa unapata mafunzo haya. Inakupa mafunzo ni general kwa michezo yote ambayo inasaidia either kwa mtu wa kada ya afya ambaye ameshasoma afya. Sio lazima kufanya kazi hospitalini. Unaweza pia ukaja ukasoma ukadivert ukasoma kozi hii, hautofanyia kwa hiyo field yako hauwezi kufanyia hospitalini tu. Pia hata uwanjani unaweza ukaja kufanya.
Hii kozi inatufundisha vitu vingi, kuweza kuwaondoa majeruhi na wachezaji kwa ajili ya kuwaweka katika usawa mzuri wasiweze kuumia uwanjani na kuwafundisha vitu sahihi vya kuwepo uwanjani na vya kutokuwepo uwanjani. Lengo kubwa la hii kozi ni kuongeza ujuzi au kuongeza knowledge kidogo kwa ajili.
Kimataifa, nahodha wa timu ya taifa ya Ureno pamoja na klabu ya Al Nassr Cristiano Ronaldo amesema kwamba hana mpango wa kustaafu soka kipindi cha hivi karibuni. Nahodha huyo ambaye ana umri wa miaka 40 alifichua kuwa bado ana njaa ya mafanikio na anataka kufikisha magoli 1000 ya kazi yake akiwa amebakiza magoli 54 tu. Akipokea tuzo ya Prestige katika hafla ya Portugal Awards, Cristiano Ronaldo amesema bado anataka kucheza kwa miaka michache zaidi na kuisaidia klabu yake pamoja na timu ya taifa ya Ureno kufuzu kombe la dunia lijalo. Akiwa mchezaji mwenye mataji mengi, CR7 ameshinda makombe makubwa akiwa na Manchester United, Real Madrid, Juventus na sasa Al Nassr pamoja na Euro 2016 na Nations League akiwa na Ureno. Ronaldo amesema licha ya umri kwenda, lakini bado anajiona yupo kwenye kiwango kizuri na anataka kufurahia kila siku ya soka kabla ya kustaafu rasmi. Na tukielekea katika masumbwi ambapo Conor McGregor amekubali adhabu ya kufungiwa kwa miezi 18 kushiriki katika mashindano ya shirikisho la mchezo wa ngumi na mateka UFC baada ya kukiuka sheria ya kupambana na dawa za kulevya katika shirikisho hilo. McGregor alishindwa kutoa ushirikiano kwenye idara ya kupambana na kuzuia dawa za kusisimua misuli, yani Combat Sport Anti-Doping CSAD, ambayo hufanya vipimo kwa niaba ya UFC. Bondia huyo alishindwa kufanya hivyo mara tatu, hali ambayo imepelekea kuchukuliwa kama kosa chini ya sera ya kupambana na dawa za kusisimua misuli ya UFC. Alitakiwa kufanya vipimo Juni 13 mwaka 2014, Septemba 19 na Septemba 20 kwa mwaka 2024. Kwa sababu hiyo, McGregor amekubali kutoshiriki mashindano ya UFC kwa kipindi cha miezi 18 ambacho kitaanza kuhesabiwa kuanzia Septemba 20, siku aliyokosa jaribio la tatu. Hii ina maana ataruhusiwa kurudi kupigana kuanzia Machi 20 mwaka 2026, wakati ambapo UFC inapanga kuwa na tukio maalum katika ikulu ya Marekani, White House, ambapo itakuwa ni Juni 14 kwa mwaka 2026. Taarifa hiyo inatufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Nikurejeshe kwake Zinazire Mswima aweze kukamilisha ulimwengu wa habari.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit.
Sky TV.
Asante Lai Saidi kwa habari za michezo. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Tafadhali usitoke karibu na runinga yako. Ni wakati sasa usogee karibu upate utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ukiwasilishwa nami Godfrey Kazinja. Mifumo ya hali ya ubaridi inatuonyesha ubaridi unatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe, kufuatiwa na nyuzi joto 14 katika mkoa wa Mbeya. Kwa usiku wa leo tunatarajia mkoa wa Kagera na Mara kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache, ili hali pwani ya kaskazini ikijumuisha na mkoa wa Morogoro kukitarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache. Sehemu nyingine za nchi zikitarajiwa kuna hali ya ukavu kwa ujumla. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo kwa siku ya kesho unatarajiwa kuwa wa wastani katika maeneo mbalimbali ya nchi. Hali kadhalika katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na mkoa wa Mara kuna hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Pwani ya kaskazini ikihusisha na mkoa wa Morogoro kuna hali ya mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Sehemu nyingine za nchi zilizosalia zikituko na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa upande wa mkoa wa Dodoma kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Mwanza unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Mbeya kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 13. Mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua.
Kwa upande wa mkoa wa Arusha unatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi, kiwango cha chini kitarajiwa kufikia nyuzi joto 14. Mpaka hapa hatuna la ziada. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo, tupate muhtasari wake. Ujenzi wa vizimba vya kufuga samaki katika bahari na maziwa kukuza sekta ya uvuvi nchini. Na kimataifa, Ethiopia yaituhumu Eritrea kwa kujiandaa kwa vita. Na katika michezo, Taifa Stars dimbani usiku huu kufuzu kombe la dunia. Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutwa nzima ya leo kutoka hapa Sky TV, na kukaribisha katika vipindi vijavyo. Jina langu ni Zinazire Mswima.